Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ameagiza Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA kuanza kutumia bandari kavu zinazokidhi vigezo pamoja na kupunguza idadi ya siku za kushusha mizigo ili kupunguza msongamano wa magari na mizigo katika bandari kuu ya Dar es Salaam. Waziri Profesa Mbarawa ametoa agizo hilo leo wakati wa mapokezi ya meli kubwa yenye urefu wa mita 189.45 ikiwa na shehena ya magari 4,041 kutokea nchini Japan, ambapo magari 2932 kati ya hayo yanasafirishwa kuelekea nchi zingine huku mengine 1,105 yakisalia Tanzania.
Leo tunaandika historia. Kama nilivyosema, zamani ilikuwa meli zinazoingia hapa ina uwezo wa kubeba magari 500, 600, 700. Leo meli hii kubwa ina uwezo wa kubeba au imebeba magari 4,041. Hii ni historia kwenye bandari ya Dar es Salaam. Pili, ninapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye amekuwa mtangazaji mkubwa wa bandari ya Dar es Salaam, kwa sababu kila anapokwenda anazungumzia bandari ya Dar es Salaam, na matokeo yake sasa nchi inafunguka, bandari ya Dar es Salaam inafunguka, na matokeo leo ndio tunaona haya, meli yani gari 4,041 zitashuka muda sio mfupi. Bandari si sehemu ya kuhifadhia magari au bandari si sehemu ya kuhifadhia mizigo. Hapa inatakiwa mizigo ije halafu iondoke. Ninaamini kwa utaratibu huo ambao Mheshimiwa Rais alituelekeza na kazi imeanza kufanyika, magari yatakapokaguliwa huko huko Japan, yatakapokaguliwa huko Singapore, yatakapokaguliwa huko Dubai, hapa hakutokuwa na magari. Magari yanatoka kwenye meli yanapelekwa maeneo mengine, halafu kazi inaendelea. Makontena yote ambayo yanakaa bandarini kwa muda mrefu, yalikaa bandarini kwa muda mrefu, ninaomba sana tuyatoe. Hapa sio sehemu ya kuhifadhia makontena. Hii ni sehemu ya kuteremshia makontena. Makontena yanatoka, mzigo unatoka hayo hapa, lakini baadaye unapelekwa pengine kwenye maeneo mengine. Otherwise tukiacha hivi, ukienda kule Tix yamejaa makontena kila pahala yamejaa. Ninashukuru sana TPA na TICS mmeanza utaratibu huo wa kuhamisha makontena kutoka hapa kuyapeleka Ubungo. Naomba tuendelee kufanya hivyo. Kama ilikuwa gari hili linafanya au inakaa, meli hii inakaa hapa pengine kwa siku mbili, sasa tufanye meli hii ikae hapa siku moja. Tukifanya hivyo, sifa ya bandari yetu itakuwa kubwa, na kila mmoja wetu au na kila watu mbalimbali kutoka nchi za nje watatamani sana waendelee kutumia bandari ya Dar es Salaam. Hilo la kwanza. La pili, Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa ya kutangaza bandari ya Dar es Salaam, lakini sisi kama TPA tuna jukumu ya kuboresha kitengo chetu cha masoko, marketing department. Tutoke nje, twende tukaizungumzie bandari yetu vizuri na tuonyeshe haya mambo mazuri ambayo tumeyatekeleza kwenye bandari yetu. Ninaamini tukiendelea na utaratibu huu, wadau wengi watatamani kutumia bandari ya Dar es Salaam.
Katika magari hayo 4,041, magari 1,105 sawa na asilimia 27 ndiyo yatakayobaki hapa Tanzania, lakini magari 2,936 sawa na asilimia 73 hayo yatakuwa magari ya transit, yatakwenda nje ya nchi. Kuna magari yanakwenda Sudani ya Kusini, kuna magari yanaenda Zimbabwe. Kwa wale wanaojua jiografia vizuri, mtaona Zimbabwe imepakana na bandari nyingine kubwa tu katika ukanda huu, lakini wameamua kutumia bandari yetu. Lakini kuna magari yanaenda Msumbiji. Mheshimiwa Waziri, Msumbiji unao na bandari, lakini zinatumika hapa kwetu, na kuna magari mengine yataenda Malawi. Hii inamaanisha nini, Mheshimiwa Waziri? Inamaanisha kwamba bandari yetu imepata uaminifu, bandari yetu imepata heshima kubwa ya kuaminiwa na nchi katika ukanda huu kuweza kuitumia. Mapato ya mamlaka ya usimamizi wa bandari kwa wastani yalikuwa milioni 75 mpaka 80 kwa mwaka kwa miaka mingi huko nyuma. Lakini sasa wastani wa mapato ya mamlaka ya bandari kwa muda wa mwaka mmoja sasa Ni bilioni 88 kwa mwezi.
Itakumbukwa Agosti 10 mwaka 2021, kabla ya ujio wa shehena hiyo, Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA iliandika historia ya kwanza kupokea shehena kubwa ya magari tangu kuanzishwa kwa bandari hiyo, baada ya meli kubwa ya kubeba magari kutia nanga katika bandari ya Dar es Salaam ikiwa na magari 3743. Kutokea hapa katika bandari kuu ya Dar es Salaam, naitwa Hamisi Mguta, piga picha wangu ni Dikala Athumani.